Mheshimiwa Naibu Spika, mswada huu unapendekezwa kutungwa kwa sheria mpya ya afya ya mimea ya mwaka 2020 kwa kufuta sheria ya hifadhi ya mimea sura ya 133, yani Plant Protection Act 1997, na sheria ya taasisi ya utafiti wa viuatilifu ya kitropiki sura ya 161, The Tropical Pesticide Research Institute Act of 1979. Lengo la sheria inayopendekezwa ni kuweka mfumo wa pamoja wa kisheria wa usimamizi na udhibiti wa afya ya mimea, mazao ya mimea na viuatilifu. Aidha, ili kuimarisha na kuweka mfumo bora wa utekelezaji wa masharti ya sheria inayopendekezwa, inapendekezwa kuanzishwa mamlaka ya afya ya mimea na viuatilifu ambayo itakuwa ndio chombo cha usimamizi wa afya ya mimea na udhibiti wa viuatilifu. Lengo la mswada. Mheshimiwa Naibu Spika, lengo la mswada huu ni kutungwa kwa sheria ya afya ya mimea ya mwaka 2020. Madhumuni ya mswada. Mheshimiwa Naibu Spika, mswada huu unapendekeza kutungwa kwa sheria ya afya ya mimea ya mwaka 2020. Lengo la sheria inayopendekezwa ni kuunganishwa sheria ya hifadhi ya mimea sura 133 na sheria ya taasisi ya utafiti wa viuatilifu vya kitropiki TPRI sura 165 ili kuondoa upungufu katika mfumo wa sasa wa kisheria na muingiliano baina ya sheria hizo zinazopendekezwa kufutwa.